Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Odhiambo. Mimi nitasema machache sana. Mweyai na taiwe. Mweyaseo. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na kwetu ni Kiharu kule Murang'a. Na ya kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia Mheshimiwa Kawaya kwa kuachwa na mama. Pole sana mheshimiwa. I know even beyond parliamentary duties you are my brother. Kufariji na wewe na kukuambia pole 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 sana. Lakini Mheshimiwa Deputy President, niruhusu kwa sababu tukihubiri Father Peter Mwema, akina Sonko hawakuwa wamefika. So niruhusu niseme tu kidogo kwa ile ambayo tulisikia kwa father wetu. Father, the fathers who are here. Na ukasema wako 9, na mwenye tulikuwa tumekaa na yeye akasema pengine ni wewe wa 10. Lakini nikahesabu nikaona bado mko 9. Wagwana my colleagues, nani pengine tunaweza tuma akuwe father awakilishe mwenye hakuwa? Nikaangalia on my right, nikaona Mheshimiwa Makau King'ora. Yeye kuangalia nikaona, hata nikiangalia sura nikaona anakaa dhambi. So nikaona kama King'ora atazama na atuzamishe sisi wote. Nikaangalia hapo nyuma nikaona kuna mtu wako na sura mzuri inakaa ya father, sura ambayo haikai dhambi sana, sio kama hii yangu na Mheshimiwa Makau. Nikaona Mheshimiwa Deputy Governor former Mweke. Nikaona pengine tutume yeye asikirie akuwe wa 10. Lakini nikasikia umesema umejinyima mambo mingi kufika hapo. Na ukasema hata umejinyima, akasema amejinyima nini wenye tulikuwa tunasikia? Amejinyima nini? Kuna wenye wanasema pombe. Haya, hiyo mumesema. Fathers wamejinyima hata bibi na watoto. Nikatazama ndugu yangu nikaona hata hapo ni kama hatatoboa sana. Kuangalia nikaona pengine tunaweza tuma Jaguar. Lakini ukaendelea ukasema hata hii maneno ya girlfriends sio ati mzuri sana. Sijasema kitu kwa sababu sijui sana, lakini nikaona ni kama Jaguar hawezi qualify sana hapo. Lakini sijasema kwa nini. Jaguar ni mtu mzuri, a family man. Lakini sijui kwa nini fikira ilikuja namna hiyo. But Father, to keep it short, umetuhubiria maneno ambayo hata sisi wenyewe tumeenda tukiona tumekuwa katika mass. And it's the same thing I learned from Honorable Kawaya. Equals. Na sisi wengi tumepewa nafasi ya kuongoza, kama sisi wabunge, kama Mheshimiwa Kawaya chairman, umetuhubiria ni vizuri we all that tutumikie Wakenya wote kwa njia ambayo inakaa ya kwamba tunawaheshimu kama watoto wa Mungu. I beseech all of us as leaders. Mimi naonaga many times when humility comes, na yeye Mungu anafanya yake ya kuinua. And that is what I have learned from Mheshimiwa Vinizia. Mimi kusema ukweli nikiwa hapa Mwala constituency, when we were growing up, as we knew from Murang'a, from Nyeri, from Kiambu, mimi hata naitanga hata wale wenye tuko nao kule bunge adhoniwa. Sijui nani alikuja hapa katikati akaharibu maneno kidogo. Mimi ningeomba kama kijana ambaye ametoka hapo, ni vizuri tushikane kama vile tumekuwa kama adhoniwa, because we are truly one. So, naunga mkono our former senator na former chairman wa chama.
Mimi kwa msimamo wangu ni ya kwamba saa zingine tuna fikira zangu, ile mazungumzo ambayo iko kuongea ukweli kama Mkristo, the only thing it can lead to ni nani atasogewa kiti akalie. Quarter. Mimi ningeuliza kwa heshima, hayo yote tulimaliza last year August. Ile muda ambayo iko tuletee hawa wagwana wetu maji, ambayo iko tujenge barabara, ile muda ambayo iko tunawiri elimu ya Kenya. Hii mazungumzo ya maneno ya viongozi mimi nasema ikwishe, kwa sababu na nchi. Na hayo mengi ningewauliza tukaribishe deputy governor wetu akuje, atatuitia governor na tuende tukimalizia. Karibu sana our deputy governor, tumpigie makofi, alafu sasa tuendelee namna hiyo. Asante sana.
Haya. To His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, my boss, Mheshimiwa Engineer Kawaya, pole, take courage. Nimezungumza mengi privately, publicly, nimekuwa na wewe, nimekuwa na familia.